Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo ni Swahili Media. Sasa kama bado hujasubscribe, nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba imetangaza wachezaji 7 ambao wameachana na klabu hiyo. Kumbuka kwamba mpaka sasa hivi klabu ya Simba imesajili wachezaji wapya 7, hivyo na 7 wamesepa ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji hao ambao wametangazwa ndani ya klabu ya Simba ni pamoja na Haruna Shamte, beki huyu wa kulia ambaye alisajiliwa kutoka klabu ya Lipuli ya Iringa. Aliweza kuonyesha kiwango bora kabisa akiwa ndani ya Lipuli na ndipo klabu ya Simba ikaweza kumsajili, lakini tangu atue ndani ya miamba hiyo hajaweza kuonyesha kiwango ambacho walikitarajia. Hivyo Simba wameamua kuachana na Haruna Shamte. Mchezaji mwingine ni Tairone Santos, Mbrazil huyu ambaye alikuja pamoja na Wabrazil wenzake ambaye ni Gerson Fraga pamoja na Wilker da Silva, lakini Wilker da Silva yeye akaondoka katikati ya msimu na sasa hivi wameachana na Tairone Santos. Hivyo aliyesalia ni Gerson Fraga ambaye atakuwepo ndani ya msimu ujao wa 2020 2021. Mchezaji mwingine ambaye ameachwa na Simba ni Yusufu Mlipili. Hakuweza kupata nafasi kwa msimu uliopita, hivyo klabu ya Simba imeamua kuachana na beki huyu. Mchezaji mwingine ambaye ameachwa na Simba ni Sharaf Shiboub, Msudani huyu aliondoka kipindi cha corona kuelekea Sudan, baadaye alirudi Tanzania, pia hakuweza kupata nafasi mbele ya kocha Sven van der Broek. Hivyo Simba wameamua kuachana na mchezaji huyu ambaye walimpa mkataba mwaka mmoja na Simba kwa sasa hivi haikutaka kumuongeza mkataba mpya, hivyo ni haikuwa chaguo kwa kocha Sven van der Broek, hivyo amesepa zake. Mchezaji mwingine ni Deo Kanda, mchezaji ambaye alikuwa anakipiga ndani ya Simba kwa mkopo akitokea TP Mazembe, amerudi zake DR Congo. Hivyo mchezaji huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africans, Simba wameachana naye, lakini pia kiwango bora kabisa ambacho ameweza kukionyesha kwa msimu uliopita, goli 8, ilikuwa si mchezo japo hakupata nafasi sana, lakini kilichofanya klabu ya Simba kumuondoa Deo Kanda ni kutokana na yale majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Hivyo Simba haikuona umuhimu wa kumsainisha winga huyu matata kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchezaji mwingine ni Rashid Juma ambaye anatarajia kupeleka kwa mkopo wa timu yoyote. Wameachana naye, hivyo wanaangalia uwezekano wa kumsainisha ndani ya klabu ya Namungo FC. Mchezaji mwingine ni Shiza Ramazani Kichuya, mchezaji ambaye alisaini mwezi Januari pamoja na Luis Miquissone, hakuweza kupata nafasi mbele ya kocha Sven van Broek, hivyo Simba wameachana na winga huyu. Na hao ni wachezaji 7 ambao tayari klabu ya Simba wameachana nao. Wachezaji ambao waliowasajili klabu ya Simba kwa msimu huu ni David Kameta kutoka klabu ya Lipuli, Ibrahim Ame kutoka Coastal Union ya Tanga, Joash Onyango kutoka Gor Mahia ya Kenya, Larry Bwalya kutoka Power Dynamos ya Zambia, Bernard Morrison kutoka Yanga, Charles Ilanfya kutoka KMC pamoja na Chris Mugalu ambaye alikuwa ni mchezaji huru ambaye amewahi klabu ya Power Dynamos kwa mara ya mwisho, na ndipo Simba ikamsainisha mshambuliaji huyu. Je, una maoni gani kwa hiki ambacho klabu ya Simba wamekifanya kwa wachezaji ambao wameachwa pamoja na wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba? Unaweza ukatoa maoni yako na mimi pia nikayapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media.